Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254 na Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Siku ya leo naweza sema niko na bahati zaidi ya mtende, kwa maana nimepata nafasi ya kusemezana na mwanandinga wa kitambo na vile vile aliwahi kuwa kocha wa Harambee Stars ambaye hahitaji utambulisho. Ukimuona tu utakuwa unajua huyu ni bingwa wa kupigiwa mfano.
Asante sana ndugu yangu.
Naam.
Yes.
Ningependa kujua kwa mtazamo wako maandalizi kwa ujumla umeuonaje?
Nafikiri maandalizi yameenda kabambe. Kuna maandalizi mara kama mbili au tatu, maandalizi ya kujitayarisha kwamba uwanja utakuwa tayari. Wajua mpira una mambo mengi. Watu wanatizama kiwanjani kama matimu ziko ready. Nafikiri timu zote zimejitayarisha vilivyo. Uwanja unakubali. Mimi nimekuwa humu ndani yani kama wewe ni mchezaji unasikia kwamba hata ile pressure inaanza kupanda, wataka kucheza kwa sababu uwanja umekubali. Sasa matayarisho pia nje nikiangalia vile wameandaa kiwanja pia kimekubali. Sasa ni kungoja kesho tuone timu zote mbili ambazo zina mechi ya ufunguzi hapa. Harambee Stars tukicheza na Batoto ba Kongo, bato ambao wanasema tuko tunapumzika dakika sumuni na ndururu.
Aha. Kongomani. Sumuni na
Na ndururu, hiyo inamaanisha ni dakika 55.
serious.
Walikuwa majuagi. Hivyo ndio tunacheza na Makongo hapo kesho. Kwa hivyo ni mechi kubwa ambayo tunaisubiria na nafikiri Kenya tumefanya vizuri sana. Kuna kamati tofauti tofauti ambazo zimekuwa na changamoto, lakini kama kawaida tunakimbia wakati wa mwisho. Hiyo ndio tatizo kubwa, sijui kwa nini tumejivutavuta, lakini nafurahi maandalizi yamekuwa mazuri. Sasa ni kungoja tu mechi zianze kesho.
Ukiangalia ikikumbukwa ya kuwa Kongo wameshawahi kupata ubingwa wa CHAN mara mbili, Kenya hawajawahi pata. Unadhani kuna uwezekano wa kikosi cha Harambee Stars kupindua meza?
Wajua kwa nini mpira unakuwa unafurahisha sana? Kwa sababu hiyo historia ambayo umeizungumza itakuwa ikivunjwa hapa hapa uwanja wa Kasarani.
No.
Kwa sababu sisi tuko nyumbani, Harambee Stars tuko nyumbani, hatujali mtu amechukua taji mara ngapi.
I see.
Na mpira ndio kwa sababu unaona mpira unajaa sana, huwezi ukatabiri. Kwa hivyo Harambee Stars mimi nafikiri tuko tayari, wamejitayarisha vizuri na tuna matumaini makubwa kwamba atamwangusha Mkongo. Mkongo ameingia, nikimwangalia angalia ni kama ana wasiwasi, mara nilisikia sijui hakulipa hoteli fulani, wakabumburishwa kule Kinshasa. Sasa
Wanasuasua kimawazo.
hivi wana deni la hoteli sasa. Sasa anaambiwa tumie hilo kwa adhibu.
No.
Maana saa zingine kuna mambo mawili.
No.
Mnaweza kuwa na matatizo yako hapa nguvu ya kucheza hata vizuri zaidi, na saa zingine mnaweza kuwa na matatizo yakawavunja moyo. Kwa hivyo itategemea, lakini sitaki kufikiria hayo. Mimi nataka tu Harambee Stars wa focus, ni timu ya nyumbani, watupe ushindi kwa sababu tuna tamaa, tuna mimba ya tamaa ya Harambee Stars kushinda. Kwa hivyo naomba vijana wakichukua kiwanja wafanye majambos.
Ghost, wewe kama kocha mbobevu unaongeleaje kikosi cha Harambee Stars ikiongozwa na Benni McCarthy?
Nafikiri Benni amepata kikosi ambacho kimekuwa na mabadiliko mengi. Unapata kwamba mtu kama Shuma alikuwa ni tegemeo akaondoka, Osoro tegemeo akaondoka, Bajaber alikuwa pia tegemeo akaondoka. Kwa hivyo kumekuwa na mabadiliko mengi, lakini kile nafurahi ni kwamba nikiangalia mazoezi ya Benni McCarthy na vile wachezaji wamekuja wakaanza kushirikiana naye, nina matumaini kwamba tutakuwa na matokeo mazuri na vijana watajituma vilivyo.
Ukiangalia unapata kama huyu kijana ambaye umemtaja Mohammed Bajaber ana umri wa miaka 22 na ameukwea pipa katinga nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuitumikia Simba. Unadhani kuna jinsi ile hali ya yeye kutokuwepo katika kikosi cha Harambee Stars kitaathiri kikosi hicho?
Kitaadhiri, lakini wajua katika mpira kuna kitu tunasema kama makocha, no one is indispensable, kwa sababu waweza kuwa unamtegemea Bajaber na kulikuwa na ripoti kwamba kwanza anaumwa, ukiangalia hajacheza kwa muda mrefu, hata polisi wakinyakua ubingwa alikuwa ni raia. Kwa hivyo nafikiri bado hajapona na angesaidia kikosi. Ni dukuduku ambazo nazipata kutoka ndani ni kwamba Benni aliona kwamba kama hatocheza afadhali amwachilie aelekee zake Simba. Kwa hivyo namuombea kwanza apone kwa haraka, alafu afueni haraka, na pia tumtakie mema katika kari yake kwa sababu ni mchezaji ambaye ana talanta ya kufurahisha.
Unajua kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa ubwabwa ni muhimu kuliko uzalendo, kitu kama hicho. Kwa maana wanasema kuwa huwezi kula uzalendo ushibe, lakini ubwabwa nao unaweza kula ushibe. Na ndio kwa maana Bajaber ameamua kutinga kuingia nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutafuta lishe bora. Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako unaongelelea aje ishu ya Bajaber kufika kule Simba?
Nafikiri kila mchezaji ana tamaa fulani, ana azma fulani, na Bajaber kama yeye aliona kwamba labda kupitia Simba amefurahikiwa labda na ile ofa ambao wamempa, na kila mtu anaangalia hela, tusidanganyane, na akiangalia labda angebaki hapa Harambee Stars alafu asitocheza katika hii michuano, hata value yake unajua itaenda chini. Na pia kuna habari kwamba huenda pia alikuwa anaumwa. Kwa hivyo mimi naweza nikasema nashukuru kama amepata ajira na Simba, na of course ni kandarasi, nimeangalia angalia michuzi hapo, kuna zero kama 6 na mambo mengine mawili mle ndani. Kwa hivyo ni pesa ya maana, na kama polisi wameikubalia, Bajaber pia labda amfurahia, wazazi wake wamfurahia, kwa sababu ajira ni nini? Kufurahia mshahara ambao unalipwa. Kwa hivyo nafikiri ni hatua ya kwanza, lakini na matumaini kwamba huenda ataenda hata zaidi ya Simba. Huyu ni mchezaji nilikuwa na matumaini naye kwenda kucheza bara Uropa.
Katika zile harakati za kunja jamvi, ningependa kujua kocha Ghost Mulee, tuseme kwa mfano kama ungepewa nafasi ya Benni McCarthy, nini ungefanya tofauti?
Sidhani kuna kitu ningefanya tofauti, kwa sababu yeye ndio kocha kwa sasa, ni muda wake, amekuja akapata situation vile ilivyo. Kwa hivyo yeye sasa jukumu lake kubwa ni kupatia Wakenya ushindi, kwa sababu najua ni kazi ambayo iko na pressure zake, lakini ukishaamua kwamba unataka kuja kuwa kocha wa timu ya taifa fulani, lazima basi na wewe uwape matokeo waweze kukufurahikia. Kwa hivyo kwa sasa tunangoja, nimekuambia tuna mimba ambayo kesho ndio tunataka kutoa mtoto, tujue kama ni wa kiume ama ni wa kike ama mambo yako vipi, lakini nina imani kwamba tutapata ushindi.
Ujumbe wako kwa mashabiki wa soka nchini Kenya, nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Uganda na ukanda wa Afrika Mashariki kwa ujumla.
Tuonyeshe uzalendo wetu, tuonyeshe sisi ni watu mandugu wa pamoja, madada, na pia tukaribishe wageni wetu vilivyo. Mambo ya labda tofauti zetu tuziweke kando. Wajua mgeni akija, hata wewe kama unapigana na bibi yako mtajifanya mko sawa, lakini akiondoka ndio mpigane makonde. Kwa hivyo kwa sasa tuunganeni pamoja kama nchi zote tatu, kama Wakenya, tuweze kukaribisha wageni wetu, tuweze kuenjoy. Na timu ikifungwa tusizomee, kwa sababu tumeona hata bara Ulaya watu wanafungwa na bado unapata kwamba watu wana appreciate ile effort wamefanya. Kwa hivyo mpira kuna mshindi, kuna mshindwa. Tukishinda tufurahikiwe, tukishindwa pia tuwapige makofi kwa sababu wamejaribu. Kwa hivyo tukidraw pia inataka makofi, maana unachukua pointi moja.
Na tukidraw. Nimeshukuru sana Mwamba. E bana, nimepiga longalonga za hapa na pale na kocha wa kitambo wa Harambee Stars. Naweza sema ni kocha mbobevu kwa heshima zake, Jacob Ghost Mulee, hapa katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani, gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo tumelongalonga kuhusiana na ishu nzima, maandalizi ya CHAN na vile vile zile pembejeo ambazo kocha mwenyewe anaweza eka kuhakikisha kuwa mambo yako shwari, yako sawa zaidi. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Simulizi KE. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.